Bwana, wana Simba mmetoka vichwa chini,
Bwana mtani kweli tumeona alichokifanya.
hamjaburudika.
Tumeburudika, amecheza mpira mzuri, tumeenjoy.
Umekubali.
Tumekubali mpira aliocheza ni mzuri. Tumekubali mpira aliocheza. Mpira mzuri, hamna namna.
Kitu gani kimekufurahisha zaidi leo? Unaongea kinyonge mwana Simba.
Hamna, sio kinyonge sana, ila nilikuwa natarajia labda nilikuwa namuona mtani anaweza akawa chini kidogo, lakini kwa kitu alichokionyesha leo, ligi ngumu.
Kinaogopesha.
Ligi ngumu.
Unakubali kwamba unawaogopa watani wako?
Kuogopa siwezi kuogopa, ila tu ligi itakuwa na ushindani mkubwa sana.
Wameanza na ushindi wa goli 5.
Wameanza kwa kishindo kikubwa, ndio maana wakasema ligi itakuwa ngumu kwa sababu walichokifanya hapa naona ushindani utakuwepo. Hata nikikutana naye lazima nijipange vizuri kwa sababu nimeona ushindani utakuwepo.
Aziz Ki unamzungumzaje mechi ya mfululizo anazidi kufunga?
Aziz Ki msimu huu labda niseme msimu huu ni wa kwake. Msimu huu amejifua vizuri. Msimu huu Aziz Ki atawaka sana. Kwa staili anayocheza na namna alivyobadilika, kocha alivyombadilisha, amekuwa kwenye fomu nzuri sana. Kwa hiyo msimu huu wote naona ni msimu wake kabisa.
Mzungumzie Pacome Zuzu, watu walimsema sana mechi iliyopita.
Hata usajili wa Pacome aliyofanya ule usajili pia ni naye ametumia tu kidogo akili nzuri. Pacome ni mchezaji mzuri. Hata namna unavyomuona anavyocheza uwanjani, ananyumbulika, anajitahidi, anatafuta mipira, ni mchezaji pia ni mzuri, lakini nawasubiria. Yaani hata kama wacheze vipi bado nawasubiria. Yeah.
Tusikie maoni ya mwenzako bwana, mechi na goli 5-0. Hii mechi ya kwanza tu mlipata ushindi kwa mbinde.
Tuwapongeze, wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wanaonesha, wana kiu, kuna kitu wanakihitaji. Tuwapongeze, wamejitahidi.
Hii ina maana gani kwa wananchi kufunga goli 5? Kwako haijakushtua kidogo?
La, imenistua kwa sababu nilijua baada ya kumuuza Fiston Kalala Mayele, nilijua watadrop kidogo, lakini du, ndo kama ndo wanaonesha kwamba na hata asipokuwepo Mayele tunaweza.
Konkone umemwonaje sweka mrefu ule?
Konkoni hapana, ila Zwazwa nani yule Zwazwa
Zoa zoa. Zoa zoa.
ana balaa.
Ma bleach.
Pacome balaa.
Ana balaa.
Mbona unaongea kwa sauti ya chini sana mwana Simba?
Balaa, ana balaa.
Anaumwa?
Yaani yule mwamba ile goli kanifanya mpaka nikajisahau, yani nikatoka mapema humo ndani.
Kwa sababu ya ile goli.
Benzema yule. Benzema ndo anaweza kupiga yale magoli. Benzema peke yake.
Lakini na kwa namna na anavyocheza yule Zoa Zoa ni quality ambayo mchezaji ambaye hatakiwi kucheza hapa Bongo.
Acha bwana.
Ni quality yake namfananisha na yani yule anatakiwa kucheza kabisa karibu na mchezaji wetu yule nani? Mchezaji wetu yule beki.
Ngoma.
Shemalon.
Chemaloni. Yaani yule akiwa na beki na Chemaloni, da timu yao itakuwa kubwa zaidi. Hapa Bongo wale wachezaji wa staili hiyo tunawaonea. Waende Chemaloni na huyu Zoa Zoa. Waende tu akacheze huko mbele. Zuzu? Zoa Zoa ni mchezaji mzuri, aende tu akacheze mbele ya safari. Bongo tunawachelewesha.
Yule striker Konkone umemwonaje?
Yanga kwa striker hawana. Striker Yanga hawana. Hilo la ukweli kabisa.
Goli lenyewe lile papato papato.
Goe papato papato.
Goli nini? Goli nini?
Goli lile papato papato. Kwa sababu lile goli bila Lazimeni isingekuwa goli.
Tia maji, tia maji. Isingekuwa goli.
Refa ishakataa, Lazimeni akasema bwana kamba.
Tuwape tu.
Lakini kwa dakika zake chache ulizomuona umeonaje?
Hapana, mchezaji wa kawaida yule.
Hawana striker tu. Yanga tuseme tu ukweli, striker hawana. Ila wafungaji wanao. Striker wa kumweka pale mbele hawana. Ila akipata Aziz Ki atafunga, Zoa Zoa atafunga, Mudathiri atafunga, kwa sababu namna wanavyocheza jihadi yao wanajituma wachezaji wao wote. Kwa striker, ila striker yule striker amrudishe tu kwao. Wacheze tu walivyo.
Tumaliza na hii, unavyoona baada ya mchezo wa leo mwishoni mwa msimu, utaweza kuchukua kombe kweli kwa Yanga hii ya leo? Kama wakiendelea hivi?
Kwa kuchukua kombe tuangalie na ushindani, kwa sababu ligi ndo kwanza changa. Tuangalie na ushindani utakavyokuwa. Labda unaweza ukashangaa hata mashujaa huko wameibuka alipotokea, tutajua. Sababu ligi bado mbichi. Sisi timu zetu hizi, hii timu ya Simba na Yanga zimejipanga. Haswa haswa Simba sisi tumejipanga. Haya magoli ambayo tunafunga si matatu manne ni mwanzo tu. Ila tunatarajia mbele kufunga magoli 6, 7.
Mmejipanga, lakini watu wanasema Simba icheze vizuri.
Hamna. Simba inacheza, ilikuwa inacheza huku inachungulia, je tukifunga nyingi inaweza kana mtani naye huko akafungulia turbo au mtani akashuka. Kwa hiyo mtani kafungulia turbo. Bana, na sisi inabidi tujikaze. Kwa namna tunavyofunga yale magoli machache machache inabidi sisi tuongeze kasi. Sasa hivi yani kabisa hata najua uongozi wetu watakuwa wameangalia hata mechi ya leo. Kuna kitu atagain hapo kwamba hakuna kudelay tena.